Baba. Hakuna awezaye kuyatenda. Nasema Bwana ametenda ya ajabu. Bwana ametenda ya ajabu. Oh, Bwana ametenda ya ajabu. Bwana ametenda ya ajabu. Nasema Bwana ametenda ya ajabu. Bwana ametenda ya ajabu. Nasema Bwana ametenda ya ajabu. Bwana ametenda ya ajabu. Naimba Bwana ametenda ya ajabu. Bwana ametenda ya ajabu. Nasema Bwana aliyotenda ni maajabu. Bwana ametenda ya ajabu. Nasema Bwana aliyotenda ni maajabu. Bwana ametenda ya ajabu. Bwana aliyotenda ni maajabu. Bwana ametenda ya ajabu. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Ametenda maajabu maishani mwako. Chezea Mungu kama mwanzilishi, maana uzima ulionao ni maajabu kabisa. Vigelegele kwa Bwana Yesu. Ametenda maajabu. Oh, Bwana ametenda ya ajabu.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
Tunamshukuru Mungu wa mama mwanzilishi
We are grateful to the God of the Founder Mother
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu,
for the prayers of his servant Emmanuel Kea Mzungu,
kwa vile ambavyo ametulinda tangu Jumatano mpaka Jumatano leo.
for the way he has given us protection from Wednesday up to Wednesday today.
Wale waliokuweko tulikuwa pamoja Jumapili.
Those who are together, we were here together on Sunday.
Amen.
Amen.
Tumelindwa tena kwa maombi ya mtumishi wake, tumeletwa pamoja.
We have been protected again by the prayers of his servant. We have been brought together.
Mungu yeye hachoki.
God is never getting tired.
Alisema msiache kukusanyika pamoja.
He said, do not stop gathering together.
Na yeye anahakikisha ametuokoa na vizuizi na kila kisicho cha kufaa, anatuleta pamoja.
And he makes sure he has saved us from all the hindrances and has brought us together.
Lengo ni wewe na mimi tupate amani.
The idea is for you and me to get peace.
Na Mungu anajua amani haiji mpaka neno lake
And God knows peace does not come until you hear his word, which comes from the mouth of his servant.
litokalo kinywani mwa mtumishi wake ndilo linaleta mema.
That is the word that brings good things.
Ndio maana anatulinda
And that's why he protects us
na kutuokoa na vizuizi, tuje kusikiliza mtumishi wake.
and saves us from all hindrances, so that you may come to listen to his servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nikiwa hapa
While I'm here,
natamani, haleluya,
I really like, hallelujah,
ili furaha itimie
for the joy to be fulfilled,
ni kuona mtumishi wa Mungu amekuja hapa.
to see the servant of God having come.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu aliyemtia nguvu Malindi,
God who strengthened him in Malindi,
tena juzi akamtia nguvu akaja.
and recently he strengthened him and he came here.
Ninaamini hata wewe ni furaha yako,
And I believe it is also your joy.
na ndio furaha yetu sisi sote.
And it is our joy, all of us.
Maana mtu mwana na baba
Because the child and the father,
ndio furaha kubwa.
that is the great joy.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini tu kwa hivyo tusiache kuomba jamani.
But only, so let us not stop praying to the God of the founder mother, who began the work of uplifting his servant, that he may fulfill.
Mungu wa mama mwanzilishi aliyeanza kazi kumuinua mtumishi wake atimize jamani, atimize. Haleluya.
Hallelujah.
Atimize uzima, atimize nguvu za miguu.
That he may fulfill full life, that he may fulfill the strength of the legs.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni nguvu tu, atimize hiyo nguvu.
Because it's only the strength. That he may fulfill the strength.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana yeye ndiye mpakwa mafuta.
Because he is the anointed one.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunanena apewalo,
Okay, we speak what he is given, but his mouth has the power from the living God.
lakini kinywa chake kina uwezo kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Mimi furaha yangu haijatimia.
My joy is not yet filled,
Tunaomba itimie.
and I pray that it may be fulfilled.
Vile alivyoanza kazi Mungu wa mwanzilishi kumtia nguvu Jumapili ile kuja, basi atimilize furaha yetu itimie.
The way God began the work, strengthening him that Sunday, and he came, that he may fulfill our joy, that our Father should come back.
Baba arudi, Baba arudi jamani. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Surely,
Hata wewe mwana huko mjini,
you as a child while at home,
mzazi amesema naenda safari, nitarudi wiki ijayo.
and the parent has said he's traveling, he's coming next week.
Muangalie mji hapa na pale na pale.
So look at the homestead here and there.
Anapochelewa kuja utafika mahali usikie sasa atarudi lini?
When he delays to come, you reach a point and say, when is he coming back?
Amen. Wewe utazifanya hizo kazi usikie ah.
But because you'll be doing the work, but then you feel, hallelujah.
Haleluya. Kabisa.
Surely.
Kwa hivyo tusiache kuomba.
So let us not stop praying.
Tusiache kuomba mijini, manyumbani.
Let us not stop praying at home.
Mungu wa mama mwanzilishi alianza kazi kuponya mtumishi wake.
The God of the founder mother who began the work of healing the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kile kitu kidogo kimebaki kile,
The small thing that is remaining,
maana ukiona yeye hata ukiambiwa alikuwa na udhaifu huwezi fikiria.
because if you see him and you are told he was weak, you cannot even imagine.
Lakini kile kitu kile, nguvu za miguu ziingie,
But that thing, the strength of the legs may come in,
Mungu amtie nguvu asimame mbele zetu.
that God may strengthen him to stand before us.
Na itakuwa tu.
And it will come to pass.
Amen.
Amen.
Je, wewe unawaza nini?
I don't know what you're thinking about.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo yeye najua hapo alipo anatuona,
So, I know where he is. He's seeing us
ana mtandao huko,
because the internet is there.
lakini tunaomba atuonee akiwa hapa,
But we pray that he may see us while seated here, not where he is.
si huko. Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo tusiache kuomba,
So let us not stop praying.
hata kama ni kumwambia Mungu atusamehe, na si kama tumwambie Mungu atusamehe, maana sisi ndio tunakosa faida.
And it's not that we tell God to forgive us, because it's us who are missing the benefit.
Amen.
Amen.
Tumwambie Mungu atusamehe, turegeshe mtumishi wako anene nasi,
So let us tell God to forgive us, that he may return his servant to us,
maana tuliachana naye mioyoni mwetu.
because we forsook him in our hearts.
Tuombe hivyo tu sisi.
So let us pray that way, all of us.
Haleluya.
Hallelujah.
Mregeshe anene nasi,
Return him, that he may speak to us,
maana yeye ndiye alipakwa mafuta
because he's the one who was anointed.
na fimbo alipewa yeye agawanye bahari.
And the rod was given to him to divide the sea.
Sisi hatuna fimbo.
We do not have the rod.
Haya, tumefika baharini, atakayegawanya ni nani?
Okay, we have gone to the sea. Who will divide the sea?
Amen.
Amen.
Tunataka tuvuke twende nchi hiyo nyingine ya ahadi.
And we want to go across, to go to the other land, promised land.
Mwenye fimbo hatunaye, itagawanywa na nani hiyo bahari?
Now the one who is holding the rod is not there. Then who will divide the sea?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo tuombeni Mungu amani,
So let us pray to the God of the founder mother.
hata tumwambie atusamehe.
And we tell him that he may forgive us.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Surely.
Kwa hivyo tumeletwa, yeye haachi kupewa neno,
So we have been brought. He's always given a word.
na anaweza sema rudieni hata kama ni wiki ngapi,
And he may say, repeat, even if it's how many weeks.
maana Roho amenena naye hivyo hivyo.
Because the Spirit has spoken to him that way.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana Mungu huwa ameona hapo ndani kuna wokovu kwa neno hili.
Because God has seen there is salvation inside that word.
Kwa hivyo tumeletwa.
So we have been brought.
Ana mengi yeye ametuhubiria na kutufundisha,
He has so many things that he has taught us and has preached to us.
na Roho ajapotupa neno, lakini Roho tena hukanyaga kule na ukanyaga kule na ukanyaga kule.
And when the Spirit gives us a word, and again the Spirit may step this side and that direction, that side.
Hivyo anatukumbusha,
So that way he is reminding us.
maana sisi twamtafuta Mungu, maana tulipoteza nyota ya mema,
Because we are seeking God. Because we lost the star of our goodness.
tuliwekwa shamba la Edeni,
We were put in the land of Eden.
lakini Badala ya mema tukaona tunakula mabaya.
But instead of getting good things, we saw that we were eating the bad things.
Sasa maana ya kuokoka ni mwanadamu anatafuta uhusiano tena na Mungu, maana uhusiano ulivunjika
So after we got salvation, it is now the human being looking for relationship with God because the relationship was broken because of sin.
kwa sababu ya dhambi. Ndio tunamrudia Mungu, kumwamini Yesu mwanawe aliyemwaga damu msalabani ili turudi kuitwa wana wa Mungu.
That's why we're now turning to God, believing his son Jesus, who shed his blood on the cross, so that we may go back to be called the children of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Turudi kuitwa wana wa Mungu
That we may go back to be called the children of God through repentance, through confession,
kwa kutubu, kwa kuungama na kurudi kutenda ya Mungu sasa.
and going back to doing the word of God.
Maana yaliyotufanya nyota ipotee, Mungu akae kando na sisi ni dhambi.
Because the things that made us to lose the star and God to stay away from us is sin.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa tunamtafuta Mungu aturudie kwa kurudi kutenda ya Mungu
So we are now seeking God to return to us by going back to do the word of God and repenting our sins and forsaking them,
na kutubu dhambi na kuziacha. Mungu aturudie, arudi kutuita wanawe
so that God can return to us and call us his children,
ili ajitukuze maishani mwetu.
so that he may glorify himself in our lives.
Maana Mungu anahuzunika tunapoishi maisha manyonge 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 manyonge, vilio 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 vilio.
Because God is so sad when we are living this inferior life, we are living an inferior life, always crying here and there.
Mungu ataonekana wapi?
Then where will God be seen?
Na ni katika maisha yako wewe na mimi.
And it is in your life and in my life that God may put his glory.
Mungu atie utukufu wake. Haleluya.
Hallelujah.
Tuwe na mema.
That we may have the good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuwe na nyumba za kufaa.
That we may have good houses.
Mema ya dunia hii tuwe nayo.
The goodness of this world may be with us.
Hayo ni maua, ni mapambo,
Those are flowers, those are decorations, so that the Gentiles may also glorify God.
ili mataifa wamtukuze Mungu. Lakini tunapoishi maisha manyonge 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 manyonge,
But if you are living an inferior life,
sasa wanasema Mungu wao yuko wapi?
so they are questioning, where is their God?
Haleluya.
Hallelujah.
Na Mungu naye hawezi kutia utukufu wake maishani mwetu ikiwa kweli tunasema tumeokoka, tena bado tunawaza kama zamani hizo, na kama bado tutafanya kama zamani hizo za dhambini.
And God also cannot put his glory in our lives if truly we are saying we are saved, and again we are thinking as we were natural people, and we are still doing like the time we were committing sin.
Sasa Mungu anashindwa, nitawekaje utukufu wangu kwa maisha ya hawa, wa huyu ndugu na yule dada?
So God is now defeated. How will I put my glory in the life of these people? To that brother and that sister.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio twaja turekebishe njia zetu na matendo yetu ili yapate kibali machoni kwa Mungu.
That's why we come, that we may correct our ways and our actions, so that we may obtain favor in the eyes of God.
Mungu wa mama mwanzilishi atukubali.
The God of the founder mother may accept us.
Ndio tulipojaribu kidogo, unaona vile tunavyovaa ni utukufu wa Mungu.
That's when we tried a little bit, we see now how we are dressing this, now the glory of God.
Makofi.
Hallelujah.
Leo yafanana kama ni kawaida,
Today looks like this an ordinary thing,
lakini ajaye hapa mgeni na ashangaa na sisi watu hawa makoti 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 makoti.
but whosoever comes here, a visitor, will be surprised with us. All these coats everywhere, coats.
Mwingine anawaza nikapewa hawa nipeleke sokoni pale, si ni pesa nyingi hizi?
One is thinking, if I'm given one to take to the market, I'll get a lot of money.
Maana wewe hujui, mwingine anayapiga bei 5,000, 5,000, 5,000, suti ni 5,000, 6,000.
Because you never know, but one is selling them 5,000, 5,000, one suit is 5,000, 6,000.
Basi hata wewe wasema huna kitu, lakini wanasema watu ni matajiri kweli.
So you're saying they have nothing, but they are saying these people are very rich.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa anayesifiwa ni Mungu wa mama mwanzilishi
So the one being glorified is the God of the founder mother through the prayers of his servants.
kwa maombi ya mtumishi wake. Basi tukazidi kuzama na kushumilia chini
So if we continue sinking and God descending down and do what is godly and loving one another
kutenda ya Mungu na kupendana na kuinua mahali Mungu alipopainua.
and uplifting the place that God has uplifted, that is the servant of God, Emmanuel K.
Ni mtumishi wa Mungu Emmanuel K. Mzungu.
Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu wa mama mwanzilishi atazidi kutia utukufu wake maishani mwetu, kwa wadogo kwa wakubwa.
God of the founder mother will continue putting his glory to us, big ones and the small ones.
Haleluya.
Hallelujah.
Tuwe na manyumba yale mtumishi wa Mungu ametutabiria
That we may have houses the man of God has prophesied to us, and all the good things.
na mema yote. Si watu watutukuze sisi, lakini mataifa wamtukuze Mungu.
Not people to glorify us, but that the nations may glorify God.
Waseme Mungu wao kweli ni Mungu wa kuokoa.
That they may say their God truly is a saving God.
Mungu wao ni Mungu wa kuokoa.
Their God is a saving God.
Mungu wao ni Mungu wa kuokoa.
Their God is a saving God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Na itakuwa tu siku moja,
And that will come to pass one day.
maana aliyetuita humu ni Mungu wa mama mwanzilishi, na mawazo yake ni tuwe na amani
Because the one who called us here is the God of the founder mother. And his idea is that we may have peace and the good things.
na mema, na shetani, amen,
And the devil, amen,
hataweza.
will not manage us.
Maana lengo la Mungu ni kujitakasia watu wawe miliki yake takatifu, wawe miliki yake
Because the idea of God is to sanctify the people that they may be his properties, that are holy property.
takatifu. Kwa hivyo hata ule uchafu uko wapi, uko wapi, hatutauona tena siku moja,
So even that darkness, wherever it is, we are no longer seeing it. We never see it again one day.
tutauona.
We'll never see it one day.
Amen.
Amen.
Mradi tunataka, maana kutaka kukiweko, kutenda kutakuja.
Provided that we want. Because if the want is there, then the doing will also come.
Na ninajua mwataka, ndio maana mwaja, maana mwataka kutakasika.
And I know that you want. That's why you are coming. Because you want to be sanctified.
Kwa hivyo Mungu anatutakasa siku moja, hata yale manyonge manyonge yaliyoko hatutayaona tena, hayatakuweko kwa jina la Yesu.
So God will sanctify us one day. And even the weak things that are there will never be seen again one day. They will go away in the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen. They'll never be there one day.
Hayatakuweko siku moja, kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kamsi.
Through the prayers of his servant Emmanuel Kiamzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana anasema mahali pengine, tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo makuu ya Mungu wetu mtakatifu, yeye aliyemtoa Yesu mwana wa pekee
Because it says another place, if we are expecting the hope with blessings and the great revelations from our holy God who offered Jesus the only Son,
ili ajitakasie watu wawe miliki yake,
so that he may sanctify the people and they be his property.
wale wenye juhudi katika matendo mema.
So those who are diligent in doing good.
Amen.
Amen.
Mungu aliahidi kujitakasia watu wawe miliki yake kwa ajili ya ufalme wake.
God promised that he may sanctify the people, that they may be his property for the sake of his kingdom.
Lakini anasema Tito ni wale wenye juhudi katika matendo mema, ambao bidii yao ni matendo mema.
But again he's saying in Tito, only those who are diligent in good deeds, whose diligence is in doing good.
Amen.
Amen.
Hao ndio atawatakasa.
Those are the people he shall sanctify.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio maombi yake mtumishi wa Mungu.
And that is the prayer of the servant of God.
Amen.
Amen.
Tusomee Yeremia 29:11 mpaka 12.
Let us read from the book of Jeremiah, chapter 29.
Anasema na wawazia mema,
He's saying that I'm thinking good of you, that you may have hope at your end days.
muwe na tumaini siku za mwisho. Mkinitafuta nitaonekana, mkiniomba nitawasikiliza.
If you seek me, I will be seen. And if you pray to me, I will hearken unto you.
Mkinitafuta kwa moyo, kwa bidii,
If you seek me with all your diligence, I will be seen to you.
nitaonekana kwenu. Kwa nini nisionekana ninyi wanangu?
Why should I not be seen and you are my children?
Kile yuko wapi anitafutaye?
But where is that one who is seeking for me?
Tusomee.
Read for us.
Maana nayajua mawazo nayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu, kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana.
For I know the thoughts that I think towards you, said the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Then shall you call upon me, and you shall go and pray unto me, and I will hearken unto you. And you shall seek me and find me, when you shall search for me with all your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama mtanitafuta kwa mioyo yenu yote, anasema nitaonekana.
If you're going to search for me with all your heart, he's saying that he will be seen.
Mkiniomba nitaonekana, mkinitafuta nitaonekana.
If you pray for me, I will be seen. If you search for me, I will be seen.
Kama mtanitafuta kwa moyo wote, manunguniko manunguniko yatoke moyoni,
If you're going to search for me with all your hearts, murmuring should go out of your heart.
kulaumu laumu kusiweko, fitina fitina zisiweko, kuwe na kuhesabiana bora, kumtumikia Mungu kwa moyo,
Blaming should not be there. Discord should also be there. There should be counting each other better. Serving God with all your heart.
si baadaye unajuta kwa nini, maana upungufu umekuja.
Not regretting after that as to why. Because some deficiency has come to you.
Sasa moyo huo Mungu anasema mtaniona.
So that heart, God is saying, you shall see me.
Kwa nini msinione?
Then why should you not see me?
Na mmenitafuta kwa moyo.
And you have searched for me with all your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Utaniona.
You'll see me.
Kwa hivyo usiwe na unyonge ukakata tamaa.
So, do not be having some weakness and despair.
Kuchelewa kupata kitu sio kukosa.
Getting late in getting something does not mean you have It's not means that you are just late, but you have not missed it.
Ni umechelewa lakini hujakosa. Haleluya.
Hallelujah.
Watu wakitubu dhambi zao,
When people repent their sins, you also continue in that.
wewe nawe endelea humo. Wakitoa vyao vikubwa, maana wamefikishwa kwa makubwa, wewe nawe mia yako usizuie, usiseme ni ndogo,
When they give their big things, because they have gone to the big things, you also do not hinder your 100 bob. Do not say it's so small.
nawe shiriki kazi ya Mungu.
You also partake in the work of God.
Utafika kwa baraka walizonazo wale wandugu na
You will also reach to the blessings those people are having.
wamefika kwa makubwa, lakini walianza kwa madogo.
They have gone to great things, but they began with the small things.
Amen.
Amen.
Wamefika kwa makubwa wao, lakini ukiwafuata ukiwauliza,
They have gone to the great things, but if you go and ask them,
walianza na madogo kama hayo yako,
they began with the small things like you are having, but then they did that wholeheartedly.
lakini wakafanya hivyo kwa moyo. Kumbe hivyo wanamtafuta Mungu.
So that way they were searching for God.
Hawakujuta baada ya kutoa vyao vidogo,
They never regretted after offering their little things because they had seen some deficiency at home.
kwa sababu wameona upungufu nyumbani, walifurahia wakijua ijapokuwa nimepungukiwa, lakini madamu nimetenda kwa Mungu, Mungu atanipa.
They were rejoicing, knowing that even though the deficiency is there, but provided I've done to God, then God will give me.
Sasa furaha hiyo ndio ukaona Mungu amefunua mafunuo makubwa maishani mwao.
So that joy, that's why you have seen God has revealed very big things in their lives.
Lakini ukizuia chao kidogo, pepo anakwambia ngoja makubwa, haya hutayafikia makubwa.
But if you hinder your small thing, the devil is telling you, wait for until you get a big thing. Then you don't go to the big things.
Makubwa yanakuja kwa madogo.
The big things come because of the small things.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Maana mahali pengine katika Biblia panasema aliye mwaminifu kwa kichache kile kidogo ndiye atawekwa kuwa mwaminifu kwa makubwa.
Because another place in the Bible it says, whosoever is faithful with the small thing shall also be put to be faithful with the big things.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Surely.
Ndio mimi nilikushuhudia juzi
That's why I testified to you the other day
huko shuleni huko, ni mwanashule, lakini ile hela, ile 100 nimepewa na mzazi tena, naambiwa hii ukaitumie vizuri,
that while I was in school, I was a student, but the 100 bob had been given by the parents. And I'm told again, go and use it very well, because there is no money here.
maana pesa hakuna. Niko shuleni huko Kilifi, lakini pasta akitangaza,
So I was in school in Kilifi, but when pastor announces,
wakati huo makanisa mengi yalikuwa yamewezekwa manyasi haya
at that time, many churches had been thatched with grass,
ya makuti haya.
with grass or these palm leaves.
Haya, Mama Mary Kajuma anatangaza huko Mtondia, si mnaona kanisa yetu inavuja.
So Mother Mary Kajuma was announcing in Mtondia, you think that our church is leaking.
Haya, mwenye hela alete tununue
Anybody who has money may bring it so that we may buy some thatches, so that we may thatch it.
tuwezeke. Mimi niko humo, nimeambiwa na baba na mama, hii 100 ukatumie vizuri.
So I was there. I have been told by my father and my mother, go and spend this 100 bob very well.
Sauti yaja, wewe nawe toa shilingi 20.
The voice comes to me, you also give out 20 shillings.
Na siku hizo shilingi 20 ilikuwa ni bajeti kubwa, wewe.
And those times, 20 shillings was big money.
Natoa.
So I give it out.
Haleluya.
Hallelujah.
Mara nyingine nasikia sauti, nunua mafuta ya taa upelekee pastor kule kanisani asome Biblia.
Another time I hear the voice, buy paraffin and take it to the pastor of the church that he may study the Bible.
Nanunua chupa ya jiki naweka mafuta napeleka.
So I take a bottle of Jik, I buy paraffin and take it there.
Shetani akaja akanambia, wewe unatesa wazazi wako,
So the devil came to me and told me, you are now persecuting your parents.
maana hela hizi mwezi haujaisha zinaisha katikati,
Because all this money, before the end of the month, the money is finished.
narudi nyumbani mbio.
So you have to go back home.
Ni nini?
Why is it?
Nawaambia hela imeisha, lakini siwaambii nafanyia nini.
I tell them there is no money. But I don't tell them how I have spent that money.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja pepo akanambia, wewe unatesa wazazi wako,
So one day the devil told me, you are now persecuting your parents.
unawatesa.
You are persecuting them.
Sauti hiyo ikaja kwa uzito.
So that voice came to me very strongly.
Nikaenda kwa pastor, kaambia mimi najaribu kutumikia Mungu humu, lakini kuna sauti inaniambia natesa wazazi,
I went to the pastor. I told him, I'm trying to serve God here. But then there's a voice that's telling me I'm persecuting my parents.
maana hela hizo nimepewa hazimalizi muda,
Because that money I've been given, but before the end month, I have to go back home and demand some more money.
narudi nyumbani tayari kudai zingine. Akanambia upewacho ndio chako,
Then he told me, whatever you are given belongs to you.
hicho ndio chako, tii Mungu nacho.
That's what you own and you obey God with that.
Basi nikapata nguvu.
So I got some strength.
Haleluya, kapata nguvu.
Hallelujah. I got some strength.
Mara Mungu akafanya muujiza.
So at once God did a miracle.
Haleluya.
Hallelujah.
Mara nyingine Jumamosi
Another time it was on Saturday.
tumekodisha nyumba na vijana wengine wawili,
I had rented a house with some other two boys.
tunakaa rumu moja na vitanda ni vile vya kambaa vile.
We were staying in one room. And we had those rope beds.
Nilikibeba kutoka nyumbani kitanda cha kamba kile cha kuvuta
I carried it from home, a rope bed.
kanda cha supatu kile cha ndio kitanda changu na mkeka basi.
That was my bed and a mat.
Godoro sijui mimi.
There was no mattress there.
Godoro likuja lilalia hapa, nimeacha nimemaliza ndio nimekuja hapa ndio.
I saw the mattress here after finishing my O level, I came to sit here.
Lakini hata huko shuleni nilisomea na kitanda na mkeka.
But then at school, I used that rope bed and a mat.
Godoro litoke wapi?
Where do I get a mattress?
Maana ukiwa na godoro utarogwa.
Because if you have a mattress, you'll be bewitched.
Na si kwamba pesa hakuna nyumbani, lakini ukiwa na kizuri utaonewa kijicho na watu.
And it's not that there's no money at home, but if you have something good, people will be envious to you.
Sasa nuwe na vile vinyonge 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 vinyonge.
So you should always have the inferior things.
Maana sasa mtu atakurogaje na huna chema?
Because how will one bewitch you and have nothing good?
Lakini ufunge tai hivi na suti hii, utarogwa.
But you have a tie like this one and a suit, or you'll be bewitched.
Na si kwamba mtu hana kitu, lakini anavaa kinyonge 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 kinyonge.
And it's not that you have no money, but you are wearing very weak dresses, inferior dresses.
Nikabeba kitanda changu kwa kichwa, nikaenda nacho stage
So I carried my bed on my head
juu ya gari mpaka Kilifi.
and on top of the car to Kilifi.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mkeka wangu na wale wenzangu nao ni hivyo hivyo.
And my mat. And my fellow boys also the same way.
Haya, ikatokea muujiza sasa.
So the miracle now came out.
Mwenye nyumba siku moja akanambia, Rimba, si mara nyingine wewe huendi shule Jumamosi eh?
The landlord one day told me, Rimba, some other times you don't go to school on Saturdays, yes.
Basi si leo huendi, siendi.
So today you're not going, yeah, I'm not going.
Lakini nitaenda shule hii hapa ya primary tujizoeze masomo kidogo.
But I'll go to
Oh.
do some practice at the primary school.
Basi kabla hujaenda naomba usafishe hii nyumba yangu.
So before going there, I want you to clear my compound.
Alikuwa na nyumba ndefu ile ya Kiswahili.
He had a very long commercial house.
Hakuna nyasi, ni vinyasi vinyasi vidogo vidogo tu, majani kidogo.
There were no grass, only some few grasses and some few leaves.
Sasa anaambia safisha hii, ung'oe nyasi.
So he told me, okay, uproot all the grass around the compound.
Ukimaliza uniambie wataka pesa ngapi.
After I finishing, you tell me how much money you want.
Sasa nang'oa tu robo saa na kusafisha majani ya mikorosho.
So I sweep the compound, uprooting the grass.
Namwambia haya nimemaliza.
After 15 minutes, I tell him I finished.
Ananiuliza wataka pesa ngapi?
Then how much money do you want?
Nasema sema wewe.
You tell me.
Ananipatia 200.
Then he gives me 200 bob.
200.
200.
Maana alikuwa ni mdosi anafanya hapa manusupaa ya Mombasa.
Because he was working with the Municipal Council of Mombasa. He was rich.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ananipa 200 basi, basi.
So he was giving me 200 shillings.
200 miaka hiyo
200 those years.
ya 78, 79 huko.
1978, 79.
Ilikuwa ni mfuko umejaa.
Oh, the pocket was now filled.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana nayajua mawazo ninayowazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
For I know the thoughts that I think towards you, said the Lord, thoughts of peace and not of evil, to give you an expected end. Then you shall call upon me, and you shall go and pray unto me, and I will hearken unto you. And you shall seek me and find me, when you shall search for me with all your heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Mkinitafuta kwa moyo.
If you search me with all your heart.
Amen.
Amen.
Na mkiniomba kwa moyo
And if you pray for me with all your heart, without despairing,
bila kukata tamaa, nitaonekana kwenu.
I will be seen in you,
Maana yeye ni baba yetu.
because he is our Father.
Anatupenda Mungu wa mama.
He loves us, the God of the founder mother.
Alituitia mema yeye.
He called us for good things, that he may put his glory in us, that the nations may glorify God.
Atie utukufu wake kwetu sisi. Mataifa wamtukuze Mungu. Amen.
Amen.
Uwe na makampuni makubwa makubwa.
That we may have some big companies
Mahelikopta yatembee huku ni makampuni ya Yohana.
and helicopters flying this direction and that direction,
Na mahardware makubwa makubwa.
and many, many hardware, very big ones, that God may be glorified.
Mungu atukuzwe. Ni la nani lile hardware kubwa?
Oh, that big hardware, it belongs to a saved man.
Ni la Miracle Mongofu. Anaitwa Yohana wa Karisa.
His name is John Karisa.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio furaha ya Mwenyezi Mungu wetu.
That is now the joy of the living God.
Sasa akiona tunalegea,
So when he sees that we are backsliding, Or maybe you are despairing.
Tunakata tamaa, anashangaa, mbona mwakata tamaa?
He's surprised. Why are you despairing?
Mbona mwavunjika moyo?
Why are you discouraged?
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio nikawaambia juzi, tuwe waombaji.
That's why I told you the other day, let us be prayerful.
Waongofu hawaombi siku hizi,
Some people are not praying these days.
hawaombi.
They are not praying.
Na anasema ombeni,
And he's saying, pray.
mkinitafuta nitaonekana.
When you search for me, I'll be seen.
Haya, huombi.
Okay, you are not praying.
Mungu anangoja umwambie haja zako,
God is waiting for you to tell him your problems.
na humwambii, anakuamsha usiku,
And you're not telling him. So he makes you to wake up during the night. You are not waking up.
huamuki. Haleluya!
Hallelujah.
Unaomba dakika 2, maana saa 12 imefika, atakana uende kwa biashara.
You are praying for 2 minutes. It's 6 o'clock. You need to go to your business.
Haya, umeenda.
Okay, you have gone.
Ile usiku amekuamsha, pepo anakwambia bado ni usiku mno.
That night has woken you up. The devil is telling you still the middle of the night.
Ndio niliwaambia wandugu juzi hapa, kila mwanadamu aaminie Mungu, aaminie Mungu, kuna saa usiku wa manane huamshwa na Mungu.
That's why I told the brothers the other day here, every human being and who believes in God, there is an hour during the night that you are woken up by God to pray.
Omba. Na saa hiyo huwa Mungu yuko tayari kusikiliza haja zako.
And that hour, God is ready to listen to your problems.
Wewe utamwambia, ngoje niendelee kulala.
So you'll tell him, oh, let me continue sleeping.
Pepo anatia uzito kwa mwili.
So the devil makes you to be very weak or weary.
Ukiangalia saa ni saa 9, anakwambia ngoje saa 11.
Or maybe you wake up at 3 o'clock. Then he tells you wait until 5 o'clock.
Utakuja omba hiyo saa 11, pengine Mungu ana shughuli zingine kusikiliza wengine.
You are coming to pray at 5 o'clock. Maybe God has some other concerns listening to other people.
Maana ulimwengu wote huu ni wake, na vilio vyote ni avisikie yeye.
Because all this world belongs to him. And all the cries go to him.
Sasa ile saa 6 anakuamsha, ndio yuko tayari kukusikiliza wewe Rimba na wewe Yohana.
So that 12 midnight is waking you up. He's ready to listen to you, Rimba and John.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, huombi.
Okay, you are not praying.
Waja unaomba wakati ambao sio Mungu, si wa Mungu sasa.
You are coming to pray at the time not God is not prepared, not the time of God.
Na pengine yuko busy
And maybe he's busy with other concerns,
na Amerika kuisikiliza maombi yake.
listening to Americans and listening to their prayers.
Amekuamsha, anaona programu yake, anataka asikize wa Kenya.
He has woken you up because his program was to listen to you as a Kenyan.
Na amepika programu wa Kenya nitawasikiliza saa 9.
And he has put a program that I'm going to listen to Kenyans at 3 o'clock.
Anakuambia amuka omba.
And he wakes you up to pray.
Unakuja omba saa 11, kumbe programu yake hiyo saa 11 anasikiliza wa Amerika wanaopiga magoti.
Then you are coming to pray at 5 o'clock. And his program at 5 o'clock is listening to Americans who are kneeling down.
Jamani, Mungu anisaidie hata mimi niamke wakati Mungu ameniamsha. Kumbe Mungu ana program.
My dear, may God help me. Okay, God has a program.
Hilo nalijua hapa leo kumbe.
I'm knowing that today here.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Mungu anisaidie jamani.
May God help me also.
Hata mimi nami ni mlegevu pia.
I'm so weak also.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe Mungu ana saa za kusikiza Wakenya.
So God has an hour of listening to Kenyans.
Anawaambia amkeni Wakenya, niko tayari kusikiza vilio vyenu.
He tells them, wake up, Kenyans. I'm ready now to listen to your cries.
Ndio pepo anakuambia vuruta blanketi huu.
That's the time the devil is telling you, no, cover yourself with a blanket.
Utaamuka saa 11:30.
You will wake up at 5:30.
Ikifika saa 11:30 waomba kweli?
At 5:30, okay, you pray.
Sikio lake anategea wa Amerika.
But his ear is now listening to Americans.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Au wa Korea.
Or maybe Koreans.
Sasa unaenda suluhu kila siku.
No, you are going zero every time.
Waenda suluhu. Ndio utaona shida zako haziondoki.
That's why you see your problems are not going away.
Haja zako hazitimii.
Your desires are not coming.
Mwisho wasema na laana gani mimi?
Eventually you say, what curse do I have?
Labda dhambi nazoziungama, labda hajasamehewa.
Although I'm confessing them, but I'm not yet forgiven.
Nilisamehewa kitambo, lakini wataka nini?
They were forgiven a long time ago. But then what do you want?
Mungu anakuuliza wataka nini?
God is asking you, what do you want?
Sasa umwambie wataka nini?
Now you don't tell him what you want.
Unamwambia wakati yeye hayuko tayari kukusikiliza.
You are telling him at a time that is not prepared to listen to you.
Kwa hivyo Wakristo muwe waombaji.
So people of God should be prayerful.
Masaa Mungu amekuamsha uombe.
At the hour that God has woken you up to pray.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Asante.
Thank you.
Amen.
Amen.
Ni kweli kabisa.
This is very true.
Amen.
Amen.
Ndio mimi hutega saa.
That's why I always put an alarm.
Saa ile huwa naamsha natega saa hii.
That time I have to put an alarm.
Saa 9 ikifika.
At around 3 o'clock.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Niamuke au ni saa 10.
That I wake up. Or maybe at 4 o'clock.
Haleluya.
Hallelujah.
Saa 9 ikifika, utaona usingizi umeenda.
And when at 3 o'clock, The sleep goes away.
Au ni saa 8.
Or maybe at 2 o'clock.
Haya, hiyo ni saa yako hii.
That is now your hour.
Mungu anataka akusikie.
God wants to listen to you.
Kuna saa utasikia umeamshwa.
There is an hour you find that you are waking up.
Hata unapiga miayo, usingizi umepotea.
You are yawning, the sleep has gone away.
Na wasikia kabisa enda omba.
And you feel that you should go down and pray.
Ni heri saa kama hiyo uweke kengele ya simu yako.
It's better that at that time that you put an alarm there for a bell.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili Mungu asikie maombi yako.
So that God may listen to your prayer.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Ili atusikie.
So that he may listen to you.
Lakini kiburi ndicho kinaleta mashindano.
But then pride brings competition.
Ataomba saa 11.
Or I'll pray at 5 o'clock.
Hayo ni mashindano.
That is not competition.
Lakini unyenyekevu unashumilia ya Mungu.
But humility, you humble towards God.
Unaacha lake.
You forsake.
Tena juzi tukasema lingine tena hapa.
And we said another thing the other day.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaungama dhambi ili kusiwe na vizuizi kwa maombi yetu.
We are confessing our sins so that we may not have hindrances in our prayers.
Ndio tunaziungama dhambi na kuziacha ili zituzuie
That's why we confess our sins and forsaking them so that they not may hinder us,
na maombi yetu.
may not hinder our prayers.
Tuingiapo kwa mema, tukae kwa mema.
When we go to good things, that we dwell in the good things.
Maana unapokaa na dhambi unazificha, huziungami, pepo anakuambia ni aibu.
Because once you stay with the sin, you are hiding them, you are not confessing them. The devil is telling you it's shameful.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi utamuomba Mungu, na Mungu ni wa huruma kweli, uone umeingia kwa mema, lakini dhambi hii ambayo waificha itakushitaki.
Then you pray to God, and God is very merciful, that you find yourself going to good things, but then this sin, which you are hiding, will accuse you.
Haleluya.
Hallelujah.
Na itakushitaki vipi?
And how will it accuse you?
Ni shetani ndiye atakuja.
It is the devil who will come.
Mungu umemtia huyu kwa mema kivipi?
God, why have you put this man into good things?
Kwani ana nini?
What is wrong with him?
Angalia siku ile na maneno yale, na hajatubu huyu.
Look at that day and those affairs, and he has not repented.
Na wewe ulisema husikii mwenye dhambi.
And you say it, that you don't listen to sinners.
Mungu anaangalia na ni kweli.
Then God is observing this is true.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tukasoma ya kwamba kuna mahali pengine Paulo alisema dhambi za watu wengine ni dhahiri, zatangulia hukumuni.
And that's why we say it. There is another place Paul said, some other people's sins are very evident. They go before them to judgment.
Dhahiri kwa nini?
They are open.
Maana hazifichwi, zinawekwa wazi, hakuna aibu, zaungama, mtu anatubu, zimetangulia hizo hukumuni.
Why? Because they are not hidden. They are put open. No shame. They are confessed. So one repents. That one has gone before him.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Lakini dhambi iliyofichwa hiyo si dhahiri, imefichwa nguoni na moyoni.
But a sin that is hidden, that one is not open. It's hidden in the cloth and in the heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa hata uingiapo kwa mema
So when you go to good things, that sin comes.
inakuja inamfanya pepo anapata nguvu.
It makes the devil to have strength.
Ni nani huyu?
Then who is this?
Anaitwa Rimba huyu.
Oh, his name is Rimba.
Kama nani?
Like who?
Kama nani awe ale na ale vizuri vile.
Like who to eat good things?
Kama nani awe na mema yale.
Like who to have these good things?
Haleluya.
Hallelujah.
Si amepewa.
Oh, he has been given.
Hakuna hiyo.
No, there's nothing like that.
Maana kuna hili na kuna hili na kuna hili.
Because there is this and this and this.
Haleluya.
Hallelujah.
Inakuja nyuma hiyo sasa.
So that one comes behind.
Inakungoja mpaka umeingia kwa hukumu ya mema, hiyo inakufuata nyuma sasa.
It waits until you have gone to the judgment of good things, then it comes behind you.
Hata umekaribishwa, umeambiwa karibu kiti ndicho hiki.
You have been invited, okay, sit here.
Alafu anakuja haya wenyewe huku.
Okay, they come, they are knocking.
Tujambo.
Okay, how are you?
Huyu mmempa kiti kivipi?
Why have you given him a seat?
Si ni ndugu wa kuokoka.
Oh, he's a brother. He's a saved brother.
Anasema Bwana asifiwe.
And he's saying, praise the Lord.
Kivipi?
Then how?
Kwani ana nini?
What's wrong with him?
Haleluya.
Hallelujah. No.
Ondoeni haraka.
Remove him quickly.
Haleluya.
Hallelujah.
Mmempaje chakula huyu na mkarango huu?
Why have you given him food? And this frying?
Haleluya.
Hallelujah.
Naye hatoi zaka kamili
And he's not offering tithe.
na shukurani hakuna.
And he does not give thanks.
Alichukizwa kitambo.
He was offended long time ago.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema nimechoka.
And he's saying he's tired.
Amen.
Amen.
Juzi hata mimi niliokoka na Jumapili.
I was saved the other day, surely.
Tusomee hapo jamani.
You read for us that That verse.
Tusifiche dhambi, tusifiche dhambi.
Let us not hide sin.
Ndio wahubiri hao wamejaa makoti humu humu humu.
That's why we have so many preachers with coats here.
Yale manyonge tunayatubu na kuyawacha.
All the weak things, we repent them and forsake them.
Tusomee Timotheo wa kwanza 5:24.
1 Timothy for us.
Dhambi za watu wengine zidhahiri, zatangulia kwenda hukumuni, wengine dhambi zao zawafuata. Vivyo hivyo matendo yaliyo mazuri ya dhahiri, wala yale yasiyo dhahiri hayawezi kusitirika.
Some men's sins are open beforehand, going before to judgment, and some men they follow after. Likewise also, the good works of some are manifest beforehand, and they that are otherwise cannot be hid.
Dhambi za watu wengine zatangulia hukumuni,
Some other men's sins go before them to judgment.
hazifichwi, zinaungamwa na kuachwa kwa toba moyoni.
They are not hidden. They are confessed and forsaken. And through repentance in the heart.
Amen.
Amen.
Hata mtu huyo anapoingia katika mema hana cha kumshitaki tena.
So when this man goes into good things, there is nothing to accuse him again.
Ndio mimi niko hapa Mariakani hapa,
That's why I'm here in Mariakani.
naishi maisha ya tabu,
I'm living a life of problem.
njaa, yani hata nikaletewa gunia la mahindi au debe la mahindi,
Hunger. That means even if a bag of maize is brought to me, or maybe a bucket of maize, because brothers are so merciful to me,
maana wandugu wamenihurumia, litaisha.
it will be finished.
Likija pesa ya kusagia hakuna.
When it comes, there is no money to go and grind it.
Na mimi nilikuwa na maisha kweli ya hukumu,
I really had life that was judged.
na yakumbuka sasa.
I'm now remembering that life.
Nilikuwa na maisha hapa laana tupu zenyewe kabisa.
I had a life here full of curses.
Nikipata mfuko wa unga, mboga hakuna.
If I get a packet of flour, there are no relish.
Basi hakuna kweli, hata ile shilingi ya kununua hakuna,
And truly there isn't. Even a shilling to buy, there isn't.
mpaka nitafute kukopa.
Until I have to go and borrow.
Nikipata chumvi, hiyo mboga ya kutia kwa chumvi hakuna.
And if I get salt, then there is no relish to use that salt.
Yani maisha saa yote kuna hukumu.
That means that the life is fully judged.
Nikipata sukari, majani hakuna.
If I get sugar, there are no tea leaves.
Yani mpaka niende nikatafute deni.
That means it is until I go and borrow somewhere.
Nikashangaa haya maisha yakoje?
Then I was surprised, what type of life is this?
Kulikuwa na ndugu huku Taita huku,
There was a brother in Taita here.
ana buchari huko Wundanyi huko.
He had a butchery in Wundanyi.
Jumatano anampa pasta anayetoka huko kilo 1 ya nyama.
On Wednesday, he was giving the pastor from that area a kilo of meat.
Ikija hiyo kilo na yaja wakati unga ndio umeisha leo.
When that kilo comes, and it comes when there is no flour at home.
Baada ya ibada naitwa naambiwa, Rimba njoo hapa, mzigo wako ndio huu.
After the service, I'm called, I'm told, Rimba, come here. Here's your luggage.
Na jana tulikuwa na mfuko twapika sima, mboga ni ya kubambanya, ni ya kufanya kubambanya.
And there was a packet yesterday, and we prepared food, and there was no enough relish.
Natamani saa hii basi jamani,
So I was coveting at this time.
mwana watu ameona tabu yule.
Oh, that daughter has seen problems.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunatamani saa hii basi tukapata angaa kanyama kanusu
I'm coveting, okay. If at this time we can get a half kilo of meat, or maybe a piece of meat, of fish.
au hata samaki, lakini utaona tokaranga karanga nini visukuma, hata chumvi hakuna nini.
But you see that you have some frying, some, there is no salt or what.
Unga leo bado wa uji tu.
But the flour is now enough for porridge.
Naambiwa njoo hapa, mzigo wako ndio huu.
I'm told, come here. Here's your luggage.
Tukifungua ni kilo ya nyama hata yatoka damu.
When we open it, a kilo of meat, bleeding blood.
Ingekuja jana hii jamani, ingekuja jana hii, ndio unga umeisha, ni wa uji tu.
If this kilo had come yesterday, sure. If this kilo had come yesterday, now there is no flour. It's only enough for porridge.
Tunatafuna tupu, tunatafuna tupu, na saa hiyo hakuna tokezea mlango wa mfuko.
So we are eating that meat without food. And there will be no door for a packet of flour.
Twakoroga uji hata ni matope matope ndio.
We prepare some porridge,
Na mlango hakuna.
and there's no door.
Tuitafune mpaka ikiisha.
So we chew that kilo of meat.
Haya, wasikia hodi.
When it's finished, you hear knocking.
Haya, mfuko wa unga ndio huu.
A packet of flour is here.
Amen.
Amen.
Maisha yako kinyume.
So the life was contrary.
Hukumu kwa sababu ya laana ya kudharau baba, kwamba hana akili ya kulea nyumba.
Judgment. Because of a curse of despising my father, that he had no understanding to care about his own house.
Namwambia mama, wamsikia nini mtu kama huyu?
I told my mother, why do you listen to this old man?
Siku moja nilimsomea mamangu, namwambia wacha kulialia, wacha kulialia.
One day I rebuked my mother. I told her, not stop crying here.
Oh mama, baba yenu huyu juzi aliniomba pesa aende, anasema anataka kwenda kuwanunulia nguo zenu.
Oh, your father here. He borrowed some money from me the day. He said he wanted to go and buy you clothes.
Hakuenda, aliishia hapa Minazini hapa.
And he never went. He just went to drink alcohol.
Akaja saa 6 za usiku
And he came at 6 midnight or 12 midnight.
Sijui kwa nini.
I don't know why.
Namwambia wacha, wacha, wacha kunungunika.
I told her to stop murmuring.
Wewe unampendekeza.
You favor this man.
Akikuomba 100 wampa yote.
When he borrows 100 shillings, you are giving it to him.
Akiomba 100 mpatie shilingi 10.
When he borrows 100 shillings, give him 10 shillings.
Akaniambia mwanangu ni babako.
Then she told me, this is your father.
Nisipomsikia si atanipiga.
If I don't listen to him, he'll beat me.
Sasa usilielie, usilielie.
Then don't stop crying. Don't stop crying here.
Ngoje nije nioe.
Oh, wait until I got married.
Tu bwana na bibi harusi
We are the bride and bridegroom, but we are taking coffee until the cups are black.
tunakunywa kahawa mpaka vikombe vikawa vyeusi, mpaka pale unaweka mdomo unahakikisha umeweka hapa angaa usije ukachafua kila mahali.
At the place where you place your lips, you make sure you are putting at the one place lest you,
Maana pale unaweka mdomo pamekuwa peusi kwa kahawa, hata ukaweka omo haisafishiki.
because the place you place your lips is black because of the coffee. Even if you clean with Omo, it cannot go clean.
Sasa ukishika hicho kikombe hicho, na ni kikombe cha kauri
If you hold at the cup, and it's a cowrie cup
kile cha tangu harusi,
from the time of the wedding, where do we get a new one?
kipya kitoke wapi? Sasa unahakikisha pale wao waweka mdomo unaweka hapo angalau
So you make sure where you place your lips always,
ukija ukisugua sasa miaka hiyo ijayo,
when you clean that place the coming years, you may be cleaning one place.
uwe unasugua mahali pamoja. Amen.
Amen.
Lakini kule kusafisha kwa kawaida kule haiondoki hiyo rangi ya kahawa.
But the ordinary cleaning, that color of coffee cannot be removed.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini namshukuru Mungu wa mama mwanzilishi
But I'm grateful to the God of the founder mother,
aliyenitia nguvu na kutia dada nguvu katika maisha hayo.
who strengthened me and strengthened my wife through that life.
Sikumsikia akipiga kelele ati wanitesa.
I never had her murmuring, oh, you are persecuting me.
Mwana watu alivumilia.
Oh, that daughter really long suffered.
Alivumilia yeye.
She really long suffered.
Amen.
Amen.
Mimi nasema hata kama Mungu alifanya ishara kukajengwa nyumba, si kwa ajili yangu mimi, ni kwa ajili ya uvumilivu wake yeye.
I'm saying even if God made a sign that I build a house, it is not for my sake, but it's for her long suffering.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa ndugu zangu.
Surely, my brothers.
Kwa hivyo tusiogope.
So let us not fear.
Mungu wetu ni Mungu wa ahadi.
Our God is a God of promise.
Anatutakia mema.
He wants good things for us.
Anataka atupe utajiri.
He wants to give us riches.
Ajaze utajiri kwetu. Utajiri wa mashamba, magari yote yamejaa kambi, na ndege za angani, makampuni yao ya uongofu.
The riches of land, all vehicles that we may be filled in this camp, and all aeroplanes flying, and all companies to belong to save people.
Lakini Mungu anaangalia ni nani hata baada ya kumpa mambo haya ataendelea kunyenyekea, hatajivuna, ataendelea kushirikiana na wandugu na wadada
But God is observing who, even after giving me all those things, will continue humbling. He will not be proud. He will continue cooperating with brothers and sisters in the works of unity.
kwa kazi za umoja, ataendelea kuhesabu wengine bora hata baada ya kumtajirisha.
He will continue counting others better, even after making him rich.
Lakini dunia ya leo, ndugu akiinuka, dada akiinuka,
But the present world, if a brother is uplifted or a sister is uplifted,
hata kule kusema Bwana asifiwe ndugu anaona aibu,
even saying praise the Lord brother is ashamed of saying that.
anafanya kusema hivyo amesema Bwana asifiwe, maana anasikia fedheha.
Is that says, that means he has said praise the Lord. Because he's feel he's dismayed.
Hata ile Bwana asifiwe ile anasikia ni aibu.
Even saying praise the Lord, to him is now shameful.
Na ili utajiri uje na haya mema aje, hakuwa na aibu hii, hakusikia fedheha hii, alisikia kusalimia kwa nguvu.
And for these riches to come and all the good things to come, he was not having that shame. He was not dismayed that way.
Mungu amwanzeleshe.
He was greeting people with a lot of strength.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Utaona hata penye wandugu wanafanya kazi,
You see, when there are brothers working, he goes through the other way.
anapita na kando, na baraka zilimpata kwa kunyenyekea, kufanya kazi pamoja na wandugu, kushirikiana na wandugu na kutoa mali zake.
And the blessings came to him through humility and working together with brothers, cooperating with brothers and offering his belongings.
Ndio mimi huwaza nikasema, mbona ndugu akiinuliwa asiinuliwe mpaka kampuni za mandege ziwe zake?
That's why I always think and say, why is it that when a brother is uplifted, why is he not uplifted until he has a company of aeroplanes?
Amen.
Amen.
Mpaka awe na kampuni ya mabasi anaenda Kitale wapi?
Until you have a company of buses going to Kitale and other areas.
Wakati wa mkutano tunakodisha mabasi yake, na itakuja kuwa siku moja
During the crusade, we are renting his buses. And that one is coming to pass one day.
waambie hii kampuni ya mabasi
You'll be told this bus company is for Mr.
ni ya Mr. Mukala.
Mkala.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Na inawezekana, lakini Mungu anaangalia ni nani ambaye nikimpa ukwasi huo, baraka hizo,
And that is possible. But God is observing. Who, when I bless him that way, will not be proud.
hatajivuna, ataendelea kunyenyekea.
He will continue humility.
Na wako wandugu Ambao wamepewa mema hayo, na ukiwaona hata hawafanani.
And there are brothers Who have been given those good things, and when you see them, they don't look like.
Amen.
Amen. They don't look like.
Hawafanani, wako mahali.
They are there somewhere.
Wako mahali katika Kenya hii na katika miracle hii.
They are there somewhere in this Kenya and in this miracle.
Hawafanani.
They don't look like.
Amen.
Amen.
Hata kuna mkutano wako tayari hata wao kusavu watu.
Even if there's a crusade, they are also ready to serve people.
Hata utawatafuta hao wanaoambiwa ni akina nani, na ndio ukiwafuata wanaongezewa, maana hawana majivuno ndani, wako mahali fulani.
In fact, you are going to look for them ones who have been told them. And when you go to them, they are added more because they're not proud in them. They are there somewhere.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata ukiwapa heshima wanashangaa, mwanipatia heshima gani?
When you honor them, they are surprised. Why are you giving me this honor?
Mwanaambia nilale kule kukubwa kivipi?
You are telling him to sleep at a good place.
Na mimi nataka nilale na wandugu hapa.
Why? And I want to sleep with brothers here.
Hawasikii amani, wanalala nje ya kambi hii.
They don't feel so peace. They want to sleep outside this camp. They are there. They are there.
Wako mahali. Amen.
Amen.
Wamejaliwa roho hii.
They have been enabled to have the Spirit.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na ndio roho ya Mungu basi.
And that's the Spirit of God.
Tusomee unyenyekevu, kiburi kitoke ndani yetu.
Read for us. Humility. Pride should go out of us.
Mungu wa mama mwanzilishi anataka kufanya kazi katikati yetu kwa maombi ya mtumishi wake.
God of the founder mother wants to do some work at the midst of us through the prayers of his servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee
You read for us.
Timotheo wa kwanza 6 uanze 17.
1 Timothy 6 from verse 17.
Anasemaje wajua?
What does he say, you know?
Anasema wale walio matajiri wa ulimwengu huu, wale walio matajiri wa ulimwengu huu,
He says those who are rich in this world, the rich men of this world,
amen, wasijivune.
amen, should not be proud.
Haleluya.
Hallelujah.
Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uagize wasijivune, wala wasiutumainie utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu ampaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. Watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe matajiri, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo, huku wakijiwekea akiba iwe msingi mzuri kwa wakati ujao, ili wapate uzima ulio kweli kweli.
Charge them that are rich in this world, that they be not high-minded, nor trust in uncertain riches, but in the living God, who give us riches, who give us richly all things to enjoy, that they do good, that they be rich in good works, ready to distribute, willing to communicate, lay up in store for themselves a good foundation against the time to come, that they may lay hold on eternal life.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi hiyo ndio siri hiyo ya kufanya Mungu atutajirishe, ujaliwe kuwa na roho hiyo ya unyenyekevu hiyo, si ya kiburi.
Now that is the secret. To make God, to make us rich, that you may be enabled to have that spirit, or the spirit of humility, not of pride.
Ujapojazwa utajiri na mema yote, lakini uzidi kushuka, kuhesabu watu bora, kuwa na ushirikiano na wengine.
Even if you are filled with riches and all the good things, but then continue descending, continue other people better, having fellowship with others.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini mwanadamu wa leo akiona huku amejaa na huku amejaa,
But the present human being, when you see that you are filled this side and filled this side, hallelujah,
haleluya, anajisikia yuko hali ya pekee,
you are feeling that you are highly minded.
kushirikiana na wengine hana.
Cooperating with others is not there.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Roho hii haikuwa ndani ya mwanzilishi missionary
So this spirit was not in the founder missionary, and was not in the founder mother, and is not in his servant Emmanuel K.
na mama mwanzilishi, na haimo ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kiamzungu.
Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Mama mwanzilishi amekuwa na sisi hapa, anasema mimi nasikiliza neno la Mungu niokoke.
The founder mother has been with us here. She says, I'm listening to the word of God that I may be saved.
Mimi nasikiliza neno la Mungu niokoke, maana mtumishi wa Mungu, Mungu anamtumia, nami nasikiliza ili niokoke.
I'm listening to the word of God that I may be saved. Because the servant of God, God is using him. And I'm listening so that I may be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Ameishi na sisi na roho ya kushuka, akishirikiana nasi kwa madogo kwa makubwa, tunaiga hapo.
She has lived with us with the spirit of humility and cooperating with us in big things and small things. We are copying from her.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya
Hallelujah.
kabisa.
Sure. Hallelujah.
Jamani, Mungu anataka ajitukuze maishani mwetu.
My dear, God wants to glorify himself in us.
Ndio mnaona mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu anatuhubiria tushuke,
That's why you see the servant of God, Emmanuel Mzungu. He's telling us to descend
ni ili tuwe na roho hiyo unyenyekevu, tuikatae roho ya kujivuna, roho ya kiburi.
so that we may have this spirit. Let us refuse the spirit of pride. The spirit of pride.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Nebukadneza akajivuna,
Nebuchadnezzar was proud.
anasema mtu kama mimi niliyejenga makao haya kwa nguvu zangu,
He's saying, a man like me, who built this palace with my own strength,
tena mnaniambia nisikilize wanyonge, nisaidie wanyonge, na mji huu niliujenga kwa nguvu zangu mwenyewe.
and you are telling me to listen to the weak people, that I may assist the weak people. And I'm the one who built this city with my own strength.
Ameacha ushirikiano na wanyonge.
So he had stopped cooperating with the weak people.
Haleluya.
Hallelujah.
Ameacha umoja, ameacha ushirikiano, kiburi kimeingia.
He had left unity. He had left cooperation. Pride has come into him.
Alijikuta roho mbaya imeingia, anaingia msituni.
He found himself, the evil spirit had gone into him, and he had gone into the bush.
Lakini alipotubu huko msituni huko,
But when he repented while in the bush,
amemea manyoya kila mahali
he was filled with fear everywhere because of that coldness.
kwa ajili ya baridi. Amekuwa kama mnyama, anakula nyasi na hazimui.
He had become like an animal. He was eating grass and he was not dying because God had wanted it that way.
Maana ni Mungu ametaka hivyo. Lengo ashuke, na alipokubali kushuka, mawaziri wakamtafuta,
The idea was for him to descend. And when he accepted to descend, the ministers went for him.
yuko wapi bwana wetu?
Where is our master?
Amen.
Amen.
Lakini kabla hajashuka waliondolewa fahamu za kumtafuta.
But before descending, the understanding to search for him was not with them.
Lakini alipotubu moyoni kule kule msituni kule, alipojua mimi hata na manyasi ni kwa sababu nilijivuna baada ya kupewa utajiri, Mungu nisamehe.
But when he repented in his heart, right at the bush there, when he knew that why I'm eating grass is because I became proud after being given riches. So God forgive me.
Amen.
Amen.
Mawaziri wakapewa fahamu za kumtafuta bwana wetu yuko wapi.
So the ministers were given the understanding to search for him. Where is he?
Wakamkuta yeye naye anatafuta mlango, njia ziko wapi za kwenda kwetu, maana yuko katikati ya pori, hajui aende na wapi.
They also found him looking for a door. Where is our way home? Because he never knew where he had gone to.
Akasikia watu nao wanatafuta yuko wapi huyu mzee wetu.
So he had also people who are asking, where is he?
Akasema niko hapa, niko hapa.
And he said, I'm here, I'm here.
Akaambiwa haya, njia ndio hii, twende nyumbani mzee.
Oh, he was told, this is now the way, let us go home, old man.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi nasi tukitubu, tukirudi kunyenyekea, hata kama ulikuwa na mema haya imeondoka, Bwana Mungu amwanzie ataturegeshea.
We also, when we repent and we go back and humble, even if the good things had gone away, God of the founder mother will return it to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Aturegeshea.
He will return.
Amen.
Amen.
Wasiache ushirikiano na wandugu,
Let them not stop cooperation with brothers.
wasiache kuhesabu bora wale wadogo,
Let them not stop counting the small ones better.
wasiache kutubu dhambi, wasirudi kuonea aibu dhambi, waendelee kutubu na kuacha.
Let them not forsake repenting their sins. Let them not be ashamed of sin. That they may continue repenting and forsaking them.
Amen.
Amen.
Wasijione wako tofauti na wengine, ndani mwao kuwe na bonde,
That they should not see themselves to be different from others. But inside them there should be a valley.
kuwe na bonde, kuwe na unyenyekevu, wamtumikie Mungu, wawe na utajiri kwa kumtumikia Mungu, si kwa kunyang'anya watu, si kwa kudhulumu watu.
There should be a valley in them. There should be humility in them of listening to God. That they may have riches of serving God. Not robbing people. Not robbing people.
Utajiri ujao kwa kutumikia Mungu, utajiri huo unadumu, unadumu milele na milele.
The riches that come are for ministering unto God. So those riches will be permanent forever and ever.
Haleluya, haleluya kabisa.
Hallelujah. Hallelujah. Surely.
Mungu wa mwanzilishi atujalie.
Oh, may God of the founder mother enable us.
Tumuombe Mungu wetu atuponye roho ya majivuno
So let us pray to our God that he may heal us from the spirit of pride,
inayomfanya Mungu asifanye kazi ndani mwetu.
which makes God not to work with us.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Ambayo ukipata mema kidogo
When you get something little,
wamuona huyu ni tofauti na yule ni tofauti na yule ni tofauti.
then you are seeing this one is different, and this one is also different, and that one is also different.
Haleluya.
Hallelujah. No.
Ni ndugu, hajafika pale ulipofika wewe, lakini aliyekupa wewe kiti
He's a brother. He has not gone to where you are, but the one who gave you a chair
ndiye amempa yule kumbi,
is the one who gave him the branch of a coconut.
ndiye amempa yule kukaa mahali pasipo pa utukufu.
He has made him to sit at not a glorious place.
Hivyo hivyo usiponyenyekea, anaweza kumtoa huyu pale panyonge, anaweza kumuondoa huyu pale panyonge,
So the same way, if you're not humble, he can remove this one from the weak place and to make him to sit where you are, and you also can be put at the weaker place.
akampa kuketi pale ulipo wewe, na wewe nawe ukawekwa pale panyonge. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Lakini Nebukadneza alipotubu, Mungu hakumwacha.
But when Nebuchadnezzar repented, God did not forsake him.
Aliporudi kunyenyekea, Mungu hakumwacha.
When he came back to humility, God did not forsake him.
Hata wewe na mimi leo usikate tamaa kwa sababu una manyonge mwilini mwako.
Even you and me today, do not despair because you have some weak things in your body.
Kataa tu roho ya majivuno ya kiburi, umwambie Mungu, nisamehe, uniponye roho ya kiburi ya majivuno.
Only refuse the spirit of pride in you. Tell God, forgive me and heal me from this spirit of pride.
Haleluya!
Hallelujah.
Uniumbie roho ya unyenyekevu ikubalio manyonge, hesabu wengine bora, yenye ushirikiano na wandugu na wadada, isiyojiona tofauti.
And create in me the spirit of humility, accepting the weak things, that I may count others better, which has cooperation with brothers and sisters, which does not see itself different.
Unaponipa mema, unipe zaidi kunyenyekea, kukutumikia wewe, kujali wengine wanyonge na wenye nguvu.
Whenever you give me good things. So give me to humble more, that I may serve you, caring about others, the weak ones, and those who are strength.
Amen.
Amen.
Nijione niko sawa na wao.
That I may see myself to be equal with them.
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Ili uendelee kunipa mema, ili uendelee kuniinua.
So that you may continue giving me good things. So that you may continue uplifting me.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwingine akivikwa mema kidogo, roho ya majivuno inampa kutokuonyeka.
When one is giving something little, the spirit of pride gives him not to be warned.
Akionywa ndugu hivi si sawa, anasema mtu kama mimi, yani unasemaje?
When you are warned, brother, this is not good. A person like me. What are you saying?
Yani wewe huoni tai yangu nzito hii?
You are saying my tie is not.
Maneno kama hayo ni ya kuniambia mimi.
This is what was spoken to me.
Hai.
Okay.
Na hii tai nzito ilikuja kwa kuonyeka.
And this tie came because of your accepting warning.
Kwani uliipataje?
Then how did you get it?
Uliipata kwa kuonyeka, kwa kufundishika.
You got it through admonitions. You were teachable.
Haleluya.
Hallelujah.
Hii kibarua chako kizuri hiki
So this good work you are doing, you got it, is because you put the chair.
ulikipata, ulisongeza kiti. Ukasema, Pastor tae, mimi na manyonge haya na haya na ugumu humu maishani na ugumu humu maishani.
You told me, Pastor, I have this weakness and this weakness and this hardness in my life and this hardness in my life.
Ukafundishwa dhambi mpaka ukasema ni kweli.
So you were taught about sin and said this is true.
Ulipoombewa milango fuu.
When you are prayed for, the door was opened.
Haya leo huyo aliyeomba ni mhubiri, hata ukimwona umpita na kando kule.
Okay, today, the one who prayed is the preacher. If you see him, you are avoiding him.
Sasa ntungu kama yule.
So it's Brother Kamau.
Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, neno hili alipewa mtumishi wa Mungu
So my beloved brothers, this word was given to the servant of God,
kwamba kinachozuia mema ndani ya mwanadamu ni kiburi, majivuno.
that the thing that hinders good in the human being is pride.
Haleluya! Ndio uona dada akiinuka, kesho ni vuvu chini.
Hallelujah. That's why when you see a brother uplifted, tomorrow it falls down.
Ndugu ameinuka na duka kubwa na biashara kubwa,
A brother is uplifted as a big shop, but the wife is nothing to him.
mke si kitu kwake. Huyu mke amekuwa msumbufu.
Now the wife has become troublesome.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana huku kumejaa noti na huku kuna jamii.
Because you are filled with not this side and filled with not this side.
Anamwambia wewe ni mke gani?
Then you say, what type of wife are you?
Usinisumbue.
You are troubling me.
Ndio unaona hawa ndugu zetu hawa, ndugu zetu hawa.
That's why you see these brothers, these brothers.
Ndugu zetu hawa weupe weupe.
These brothers are white brothers.
Wanaheshimu mtu aitwaye mtu mke.
They honor a person called a wife.
Utaona hata yeye anaenda safari, anaacha mama kwa duka lake, anamheshimu.
You see that she is going on a journey, leaving the wife with his shop.
Anajua fanya hivi na hivi na hivi.
He knows you do this and this and this.
Lakini mimi Mwafrika, waona huyu ataharibu huyu.
But me as an African, you think that one is going to spoil.
Ataharibu.
He's going to spoil.
Kwa hivyo unalifunga gbide na waenda Nairobi wiki nzima.
So you close the shop and you are going to Nairobi for 1 week.
Ukija vitu vimeharibika.
If you come back, things are spoiled because you don't trust your wife.
Maana huamini mke. Na baraka hizo ulizipata, kufanikiwa huku ulikupata, mlikaa pamoja na yeye mkashirikiana mawazo,
And you got these blessings, this prosperity got it. You were together with her, partaking her ideas.
wacha tuuze mbuzi hii.
Let us sell this goat.
Leo humwamini tena.
And today, you don't trust her anymore.
Haleluya. Ndio utaona kesho limefungwa kufuli.
Hallelujah. That's why you see the shop tomorrow is closed.
Ni huu mlango huu ulikuwa wa Mr.
Oh, this door was for Mr.
Rimba huu.
Rimba.
Na huyu mtu alikuwa ameendelea huyu.
And this person had grown now, was prosperous.
Hata uone ile gari kwa pale kwa mawe ilikuwa huyu mtu.
Even you see the truck on the stones there, this man, the thing that comes in first is pride, not recognizing the wife.
Kinachoingia kwanza ni kiburi. Kutotambua mke. Mke naye amefanikiwa kibarua, anaona mume ni nani?
And the wife is also successful in her work. She sees the husband. Who is the husband?
Ananisumbua sumbua.
Giving me trouble every day.
Kwani hata nikamwacha sinaweza kuishi tu.
If I divorce him, I can still live.
Maana kibeti kina noti hapa na kibeti kina noti hapa.
Because your handbag has money this side, your handbag has money this side.
Sasa mume si kitu.
So the husband is nothing.
Amen.
Amen.
Ni kitu.
Oh, is something.
Hayo mema ulionayo unaitwa ni wanani yule?
All the good things you have, then who are you?
Yule ni ya Mr. Kamau yule.
Oh, he's for Mr. Kamau.
Una hayo mema maana ni wa Mr. Kamau.
You have those good things because you belong to Mr. Kamau.
Watu wanakuja dukani mwako maana wa fulani.
People are coming to your shop because you belong to so and so.
Haya, wewe muache sasa.
Okay, now divorce him or forsake him.
Watasema haya, aliacha mumewe.
They say, okay, he forsake his husband.
Ah, kumbe mwanamke yule ni mbaya yule.
Or that wife is so bad.
Tunampeleka pesa kumbe anazifanyia mabaya.
We are taking man to her and she's doing evil with that money.
Vile vile yule hafanyi mabaya yule.
Or those things that she's doing evil things.
Oh, kumbe ile pesa yetu tunaenda dukani mwake ndio umefanya aringe.
Or so our man was going to her shop. She has now become so proud.
Wanakaa kamati hapo mtaani wanasema, jamani,
The committee members at the village, they say, will you continue buying property from that shop?
mtaendelea kununua vitu kwa duka la mama yule, aendelee kuwa mjauri kwa mama, kwa mume wake.
So that she may continue to be rude to her husband.
Ah, mimi nitaenda kwa mamake fulani, hata mimi
I go to mother so and so, even me.
na hata mimi hata mimi.
And I also. I also.
Utaanza kukaa hapo mchana kutwa, na wateja wako wapi?
So you stay there the whole day. And where are the customers?
Amen.
Amen.
Maana ulijivuna.
Because you're proud.
Amen.
Amen.
Na Mungu alikuwa anataka kupe ukwasi huo, uendelee kutii mumeo na kuheshimu na kuheshimu, akujaze akujaze,
And God wanted to give you that favor, that you may continue honoring your husband and honoring your husband, that he may multiply you and multiply you.
hata kesho ununue ndege ni biashara yako.
Until tomorrow you may buy an aeroplane for your business.
Haleluya.
Hallelujah.
Iitwe ya madamu,
That it may be called for Madam.
Madamu Esther inaenda Dubai.
Madam Esther is going to Dubai.
Watu waseme mimi kama naenda Dubai, naenda na ndege ya Madamu Esther, maana humo ndani mna marupurupu ya soda na maji.
Then people say, if you're going to Dubai, I'm going with the plane of Madam Esther, because inside there, there are some allowances of soda and water.
Haleluya. Kesho mnunua nyingine na kesho mnunua nyingine,
Hallelujah. So you want to buy another one. The other day you buy another one.
maana unaendelea kunyenyekea, kuheshimu mume
Because you continue humbling, honoring the husband and obeying your husband.
na kutii mume. Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na waomba tusimame.
Hallelujah. Let us all stand up.
Ndio Mungu anasema kiburi kinaleta mashindano tu.
That's why God is saying pride will bring competition only.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema matajiri wa ulimwengu huu muwaambie wasijivune bali wanyenyekee, wasiache ushirikiano na wandugu na wadada,
He's saying the rich men of this land, tell them they should not be proud, but they should be humble. Let them not stop cooperating with the brothers and sisters.
wasiache kutubu dhambi zao, maana walipata mema hayo kwa kunyenyekea.
Let them not forsake repenting their sins. Because they got those good things because of humbling.
Wasiache kushauriwa.
They should not stop seeking counsel.
Amen.
Amen.
Ili niendelee kuwapa utajiri,
So that I may continue giving them the riches,
maana hawajaacha kutumikia Mungu
because they have not stopped serving God
na kushirikiana na wandugu na wadada.
and cooperating with brothers and sisters.
Haleluya. Ili waendelee kuwa na mema kwa kutumikia Mungu.
Hallelujah. That they may continue having the good things by serving God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ili warithi ufalme wa mbinguni, maana hawakujivuna.
So that they may inherit the kingdom of God, because they were never proud.
Haleluya.
Hallelujah.
Tufunge macho.
Let us close our eyes.
Baba Mungu wa mama mwanzilishi, katika jina la Bwana Yesu uliye ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, tunakushukuru kwa neno hili Baba ulilompa mtumishi wako. Umeona Baba tunadidimia. Baba, utakavyo kutia mema ndani ya watu wako, mara unashindwa kuendelea kuwainua kwa sababu roho ya kuinuka iko moyoni, roho ya majivuno iko moyoni, roho ya kiburi iko moyoni kwa mwanadamu. Shetani anafuata moyo wa mwanadamu haraka kuupa kujivuna, kuupa kiburi, anaondoa unyenyekevu ili watu wako wawe watashuka, ili wewe ushindwe kutia mema ndani yako. Maana wewe hufanyi kazi na wenye kiburi, unafanya kazi na wanyenyekevu. Baba, nakusihi neno lako hili Baba hulineni bure muda huu wote. Unataka utubariki, uinue yule ndugu na yule dada, ili wewe utukuzwe. Maana baraka na utajiri na wema kwa mwanadamu ni maua, ili wewe upewe sifa Mungu wetu. Na ufanyi kazi mahali palipoinuka. Semee kila mmoja, mkubwa kwa mdogo Baba, ukamjalie roho ya unyenyekevu. Uponye kanisa lako roho ya majivuno, ili ukianza kazi maishani mwa yule ndugu na yule dada, mema utimize. Maana wewe ulisema ukianza kazi utatimiza. Ukianza kazi ya uzima unatimiza. Ukianza kazi ya kuinua unatimiza. Ukianza kazi kutia amani manyumbani unatimiza. Lakini angalia kiburi kinampa mtu kusema nimetubu imetosha. Kinampa yule ndugu anasema nimeungama imetosha. Kinampa yule ndugu kusema nimetoa imetosha. Mbona anaharibikiwa? Hakimpi kuendelea, hakimpi kuendelea. Hicho ni kiburi. Ondoa, uwape watu wako unyenyekevu.
Unyenyekevu, unyenyekevu. Sante Baba kutimiza. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu, ambaye umepewa kusikia neno hili, anasema matajiri wa ulimwengu huu ni wewe na mimi.
Oh, my beloved brother, who is most loved by Jesus Christ, you are given to hear this word. He's saying, the rich man of this world is you and me.
Ameanza kutia mema ndani mwako na ndani mwangu.
He has begun to put good things in your life and my life.
Anasema wasijivune, wanyenyekee, waendelee kushirikiana na wandugu na wadada,
But he's saying, do not be proud. Continue humbling. Continue cooperating with brothers and sisters and serve.
watumike, wapate mema kwa kutumika, ili waurithi ufalme, ili waurithi ufalme.
That you're getting good things because of serving, so that they may inherit the kingdom. That they may inherit the kingdom.
Tumuombeni Mungu wetu akujalie roho ya unyenyekevu, aondoe majivuno na kiburi kilichomfanya Naamani akose kupona haraka, kilichomfanya Anania akose kupona haraka,
So let us pray to our God that he may enable us the spirit of humility to remove all the proud and pride which made Naaman not to be healed quickly, which made Ananias not to be healed quickly.
na Mungu atafanya kiburi hicho kilichofanya Nebukadreza apewe kula nyasi, Mungu atuokoe nacho.
And God will do. So that pride made Nebuchadnezzar to be made to eat grass. But God may save us from that.
Mungu wa mama mwanzilishi anataka ainue watu, taifa, alijaze baraka na mema
God of the founder mother want to uplift the people and the nation, that he may fill us with blessings and good things, so that he may be glorified.
ili atukuzwe yeye. Lakini anaangalia yu wapi ambaye ni kumjaza mema hayo atazidi kushuka, atazidi kushuka, moyo wake hautainuka, atazidi kushuka, hata acha ushirikiano na wandugu,
But he's observing who, when I give him all the good things, will continue descending and continue descending. His heart will not be proud. He'll continue descending. He will not stop cooperating with brothers.
ataendelea kufanya kazi za umoja kama kwanza, ataendelea kutubu dhambi kama kwanza, ataendelea kutii muongozao kama kwanza, ataendelea kuhesabu bora wa ndugu kama kwanza,
He will continue doing the work of unity like before. He will continue repenting his sins like before. He will continue obeying those who have led on him like before. He'll continue considering brothers better like before.
ataendelea kupenda mkewe kama kwanza, ataendelea kuheshimu mkewe kama kwanza, na ataendelea kutii mume kama kwanza, na ataendelea kuheshimu wazazi wake, ili nizidi kumjaza.
He will continue loving his wife like before. He will continue honoring his wife like before. And will continue obeying the husband like before. And will continue obeying his parents so that I continue multiplying him.
Tuombeni Mungu, niponye roho ya majivuno, roho ya kiburi, uniumbie unyenyekevu, uniumbie unyenyekevu.
So let us pray to God that he heal us the spirit of pride, the spirit of pride, and created me humility. Created me humility.
Hebu tuombe.
Let us all pray.
Asante Mungu wetu.
And this spirit
iko ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kiamzungu.
is inside his servant Emmanuel Kiamzungu.
Ilimfanya aoshe hata ndugu ni mgonjwa, watu wanamhepa,
It made him to wash a brother who was sick.
lakini yeye akasema njoo hapa ndugu, ameweka maji ya moto.
People were avoiding him. But he told him, come here, brother. He had put some hot water.
Na ndugu huyo kwa lile pendo akapona.
And that brother, through that love, got healed.
Jambo hata mimi kulifanya hilo ni Mungu ajalie kweli.
Something I can also not do.
Siku moja nilienda mahali fulani pande hizi.
One day I went to a place, this side.
Nikamuuliza mhubiri mmoja, na ndugu fulani na ndugu fulani na ndugu fulani, mbona mkutanoni wamepeza ni nini?
Then I asked one preacher, there is one brother here, so and so and so and so and so.
Akaniambia
When did they come to the crusade? They said, no.
wao kwanza hata wanatamani wakija headquarter walale hapo hapo.
They want, when they come to the headquarters, they sleep there.
Hata wanapelekwa manyumba yao yenu wao hata wanapenda.
They are taken to guest house, but they don't like that.
Na dada fulani
And Sister so-and-so,
huwa hata anataka alale Mwanzilishi House.
she wants to sleep at the Mwanzilishi house.
Hata anapopelekwa huko nje nasema jamani, mimi nataka nilale pale angaa nishuhudiwe na wadada na wandugu.
When she's taken out, she says, I want to sleep there so that I may talk with brothers and sisters.
Napelekwa rumu peke yangu ni mimi tu.
I'm taken to a very, very an exclusive place.
Kumbe wengine hawapendi. Wanataka wakae miguuni kwa mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
They want to stay at the feet of the man of God, Emmanuel Kiamzungu.
Wapangaji wa wageni, wapangaji wa wageni, ulizeni watu amani yako ni wapi?
So those people who are organizing that, so those who are organizing for guest houses, ask someone, where is your peace?
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwingine pia anataka hata hapa gorofani hapa.
One just to sleep at the story house here.
Wewe waona huyu si wa kwenda msalani na wandugu, pengine yeye hana hilo.
But you think she's not going to go to the toilet with the other people, but he doesn't have that glory.
Hana utukufu huo. Kama kuna mahali mwambieni kaa.
If there is a place, tell him to go there.
Akaniambia hata mama fulani huwa anapelekwa huko nje lakini hataki.
He told me even Sister so-and-so is normally taken out, but she doesn't want that.
Anataka, nasema jamani, siniwekwe tu hapa mwanzilishi tu mimi.
She says, why don't you put me at the Mwanzilishi house here?
Napenda ngaa nikae na wadada wenzangu wanichangamke na wao, wa kutoka Uganda, wa kutoka Mwanguda, wa kutoka Kenya, wa kutoka Kilifi, angaa wanishuhudie.
I want at least to stay with my fellow sisters from Uganda, from Mwanguda, from Kenya, from Kilifi, so that they testify to me.
Lakini napelekwa mtu kama huyo.
Such a person like that one, no?
Amen.
Amen.
Aseme na mapema huko.
Let her speak this one earlier.
Mimi naja lakini hapana.
I'm coming, but no.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwekeni pale anapotaka.
Put her where she wants.
Haleluya. Maana wengine Mungu amewapa ukwasi kweli, utajiri na heshima, lakini havimo hapa ndani, havimo.
Hallelujah. Because some people are blessed, are given favor, but those things are not in her or in them.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Wanataka wakae na wandugu na wandugu na wandugu.
They want to stay with brothers and brothers, brothers.
Washangamane na wandugu.
That they mix brothers here.
Wapeni haki zao.
So you give them what is right to them.
Astahilie hofu hofu,
Whosoever deserves favor and whosoever deserves honor, honor.
astahilie heshima heshima. Inasema hivyo Biblia hata.
The Bible says that.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu kweli anastahili heshima, lakini mwenyewe anasema mimi hata hapa naweza hapa.
Okay, this one deserves honor. But he says, no, even here I can stay.
Mtu kama wewe mwenyewe havimo humo ndani, anasema niwekeni hapa.
So a person like you, it is not in him. He says, put me here.
Madam ana amani hiyo, mwambie karibu.
So provided he has that peace, tell him welcome.
Maana yeye anaona ufalme wa mbinguni, yeye haoni ya dunia hii.
Because he's seeing the kingdom of God. He's not thinking things of this world.
Mwambie karibu.
So tell him welcome.
Haleluya.
Hallelujah.
Tufunge macho na waomba.
Close our eyes, I pray.
Na Pastor Esmili atufungie ibada kwa maombi.
Pastor Smiley for a closing prayer.
Tumekaa na kiburi Bwana, majivuno yamekaa ndani yetu Mwokozi. Tumekusahau Bwana pale umetutoa. Tumesahau kazi zako Mwokozi, tumesahau matendo yako makuu Bwana, tumejaa majivuno Bwana Yesu, na kutukuza kwa ajili ya kututakia Bwana. Tupone majivuno, tutoke katika kiburi. Mungu, jina lako litukuzwe kwa kuturudisha Bwana kwa mapenzi yako, kwa kuturudisha Bwana kwa unyenyekevu. Nashukuru Bwana kusamehe kila mmoja, kuponya kila mmoja, kumrudisha Bwana kwa unyenyekevu, ili Mungu wetu uliyetuwazia mema tangu mwanzo, Mungu wa mwanzilishi, ni mema Bwana lituwazia, ni mema Mungu lituwazia. Ndio maana Bwana kila wakati wamimina neno lako ndani ya moyo mtumishi wako Baba, na kutukuza jioni ya leo, kuturudisha Bwana katika mapenzi yako, kunyenyekea, kukusikiliza wewe, kukufuata wewe, kutenda vile unavyotaka. Asante Mungu wa mwanzilishi, kwa kuwa umekuwa mwema jioni ya leo Mwokozi. Asante, nashukuru Mwokozi Angalia Bwana nyumba ya mama mwanzilishi, Mungu wa amani, ukaweze kuwa pamoja nao, ukawafinike Bwana, ukawalinde Mwokozi, usiwache kwa lolote Bwana, we pamoja na nyumba hiyo, maana Bwana ni kwa ajili ya hiyo ndipo Bwana tuko hivyo, ndipo tumepata siri hii jioni ya leo. Asante Bwana, mtumishi wako Bwana, endelea kumtia nguvu, uzima kamili Bwana, ukamjaze zaidi, na kanisa lako Bwana lifumwe kwa amani na ulilaze kwa amani, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen. Asante Mungu wa mama mwanzilishi. Amen.
Amen.
Karibu sana mama.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.